Mwalimu aliyetumikia hatia ya kuwa na uhusiano wa kingono na mwanafunzi hakukutana na kifungo cha jela, bali atahudumia adhabu yake kwa kipindi cha majaribio. Mnamo Novemba mwaka 2024, Shawin Nicole Despain mwenye umri wa miaka 26 alikiri kosa la kuwa na uhusiano usiofaa kati ya mwalimu na mwanafunzi baada ya kugundulika kwamba alikuwa na uhusiano wa kingono na mmoja wa wanafunzi wake. Mwanafunzi huyo wa miaka 17 alisoma katika shule sekondari ya Rockdale huko Texas, ambapo Despain alifundisha sayansi ya kilimo. Despain alijiuzulu kutoka nafasi yake mnamo Septemba mwaka 2023 baada ya uchunguzi kugundua uhusiano huo usiofaa. Vilevile aligundulika kwamba alikuwa mjamzito na uchunguzi wa DNA ukaonyesha kwamba mumewe hakuwa baba wa mtoto. Hata hivyo, awali alificha uhalali wa baba wa mtoto kutoka kwa mumewe hadi kila kitu kilipogundulika. Ushahidi wa kumtengeneza mwanafunzi ulipatikana kwenye simu ya mhalifu pamoja na ujumbe wa maandishi ukieleza mapenzi na picha za wawili hao wakifanya mapenzi zilizopatikana kwenye Snapchat ya Despain. Despain alijisalimisha mnamo Novemba 7 mwaka 2023 na alishtakiwa kwanza kwa utengenezaji wa picha za watoto na kuanzisha uhusiano usiofaa. Uhusiano kati ya mwalimu na mwanafunzi mara nyingi huchukuliwa kama kosa la daraja la pili lenye adhabu ya hadi miaka 20 jela. Hata hivyo, wakati wa kusikiliza hukumu wiki iliyopita, hakimu wa wilaya John W. Youngblood alimweka Despain kwenye kipindi cha majaribio cha miaka 10. Mwalimu huyo wa zamani alikataa leseni yake ya ufundishaji kwa kosa alilokiri ambalo halimtaji kuwa mhalifu wa kingono. Wakati wa kusikiliza kesi hiyo, mwendesha mashtaka wa wilaya ya Milam Bryn Price alisisitiza kwamba mtuhumiwa alistahili kifungo cha jela. Price alionyesha kwamba ikiwa kesi ingehusisha mwalimu wa kiume na mwanafunzi wa kike, matokeo huenda yangekuwa tofauti. Price alisema, "Jumuiya yangu kwa hakimu ilikuwa kwamba alikuwa katika nafasi ya nguvu na imani ya juu ya wanafunzi wake, na alitumia nafasi hiyo vibaya kwa kumdhulumu kijana huyu, na hivyo itamwathiri maisha yake yote. Watu waliowekwa katika nafasi ya mamlaka na imani wanapaswa kushikiliwa kwa viwango vya juu na si vya chini," alisema. Mimi ni Bahati Limo na hii ni Simulizi na Sauti.